Play the report.
Ripoti hiyo ambayo inaangazia zaidi athari za janga la ugonjwa wa COVID-19 kwa wanafunzi wa shule za msingi inaashiria kuwa wanafunzi wawili kati ya watano wa gredi ya 4 wanaweza kusoma kitabu cha kiada cha somo la Kiingereza cha gredi ya 3. Aidha, ripoti hiyo inaashiria kuwa asilimia 50 ya wanafunzi wa gredi ya 4 hawawezi kufanya hisabati ya gredi ya 3.
We need to remedy the way we are teaching so that learners can be able to catch up because they are not where they are supposed to be. All of them are supposed to be able to do class 3 work after you get into grade 4, but they are not. Only 40% are able.
Ripoti hiyo ya saba ya kutathmini masomo ya shirika la Uwezo pia inaashiria kuwa watoto watatu kati ya 10 wa umri wa kwenda shule ya chekechea hawako shuleni na watatu kati ya 10 waliosajiliwa katika shule za chekechea wana umri mkubwa zaidi. Ripoti hiyo kadhalika inaashiria hali ya kutia wasiwasi ya elimu katika kaunti za maeneo kame humu nchini.
If you look at the 7 counties with the highest percentage of children out of school, they are all from the ASALs. Marsabit County has the highest number of the children who are aged 4 to 16 who are out of school. Actually, the rate in Marsabit County is 3 times the national average.
The way we appropriate resources, I think we have to consider that even if there are 6 children only in Mandera or in Marsabit in a class, they are entitled to a teacher because it is not their fault that they are few.
Wakati wa janga la COVID-19, asilimia 12.8 ya familia ilisema ya kwamba watoto kutoka familia hizo walipata masomo kupitia katika mitandao ya kijamii, huku asilimia 16.6 ikiwa ni katika maeneo ya miji ikilinganishwa na asilimia 8.5 ya maeneo ya mashambani. Mtandao wa WhatsApp ndio uliokuwa maarufu zaidi kwa asilimia 41.2 kwa mitandao iliyotumiwa zaidi kwa shughuli za masomo shule zilipofungwa, huku redio kama vile redio ya KBC ikitumika kwa asilimia 13. Utafiti huo ulifanywa mwezi Juni na Julai mwaka uliopita katika shule 1775 za msingi katika kaunti 45. Watoto 35,063 walihojiwa.
This year's report is yet again identifying challenges in our systems, and indeed it is prudent for us to get back and rethink on ways to address these challenges, particularly the persistent ones.
Nancy Okware, Darubini.